الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: ولا بد من تقدم خطبتين فيهما حمد الله والشهادتان والوصية بما يحرك القلوب وتسمى خطبة. ولا بد من تقدم خطبتين، lazima kutanguliwa aljumaa na khutba mbili, fihima hamdullah, ambapo ndani yao kuna hamdi, himdi ya Allah, kumhimidi Allah, washahadatani, na shahada mbili, walwasiyatu bima yuharriku alqulub, na wasia ambao unatingisha nyoyo, watusamma khutba, na inaitwa hiyo khutba. Wayakhtubu ala mimbarin au mawdhi'in al, na atatoa khutba juu ya mahali, juu ya mimbar au mahali palipo juu. Wayusallimu ala alma'mumin idha kharaja, yule khatibu atawapa salamu maamuma anapotoka, wa idha aqbala alaihim, na anapowaelekea pale juu ya mimbar. Thumma yajlisu ila faraghi aladhan, kisha atakaa pale yule mkhatibu mpaka kumalizika kwa adhana. Lihadithi Ibn Umar rawahu Abu Dauda, wayajlisu baina alkhutbatayn jalsatan khafifa, atakaa baina ya khutba mbili kikao chepesi, yani kidogo tu. Lima fi sahihain min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Wayakhtubu qa'iman, na yule khatibu atatoa khutba hali ya kusimama. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kitendo chake Mtume sallam hivyo kwamba alihutubu kwa kusimama. Sidu tilqaihi, atakusudia na kuelekea mbele ya uso wake. Khatibu ataelekea mbele ya uso wake. Wayaksuru alkhutba, ataifupisha khutba. Yakulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, min sharti sihhati aljumaa taqaddumu alkhutbatayn, katika masharti ya kusihi kwa aljumaa ni kutangulia khutba mbili. Yafsilu bainahuma bijulus, atapambanua yule khatibu baina yao kwa kukaa. Akishakaa inakuwa ni khutba moja, kisha asimame aendelee na khutba ya pili. Hizi ni katika masharti ya kusihi salatul jumaa. Salatul jumaa haitasihi bila kutanguliwa na khutba mbili. Tashmalani ala hamdillahi washahadataini walwasiyati bima yuharriku alqulub. Khutba hizi mbili ambazo zinakusanya himdi ya Allah, kumsifu Allah, na shahada mbili, na wasia, kuhusia watu maneno ambayo yanaharikisha nyoyo, au bayani shay'in min ahkami din, au kuweka wazi kitu katika hukumu za dini. Khutba yenyewe iwe ni wasia huo unaoharikisha nyoyo na kutisha nyoyo, au kuweka wazi yoyote katika hukumu za dini, isiwe ni maneno mengine ambayo hayamo katika malengo haya. Pili, yakhtubu ala mimbar au ala mawdhi'in al, atoe khutba juu ya mimbar au mahali palipo juu. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam haithu tukhidha lahu sallallahu alayhi wasallam almimbar, wakati Mtume alipofanyiwa mimbar. Kwanza alikuwa akihutubia juu ya kigogo cha mtende, halafu baadaye Mtume akafanyiwa, akatengenezewa mimbar, akawa na hutubu juu ya mimbar. Thalithan, yadullu lilkhutbatayn walqiyam fihima waljulusi bainahuma hadithu Ibn Umar radhiyallahu anhuma, dalili ya hizo khutba mbili na kusimama kwa hizo khutba mbili na kukaa baina yao, dalili ya hayo ni hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhutubu qa'iman thumma yaq'udu thumma yaqumu kama taf'aluna al'an.
Alikuwa Mtume SAW sallam akitoa khutba hali ya kusimama, kisha anakaa baada ya khutba ya kwanza anakaa, thumma yaqumu, kisha anasimama kwa ajili ya khutba ya pili, kama tafaluna al'an, kama mnavyofanya hivi sasa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa hadithu Jabir ibn Samura radiyallahu anhu qala kana lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam khutbatani yajlisu bainahuma, Mtume sallam alikuwa na khutba mbili za Ijumaa akikaa baina yao. Yaqra'u al-Qur'ana, anasoma Quran, wa yudhakkiru an-nas, na anawakumbusha watu katika khutba hizo. Rawahu Muslim. Wa hadithuhu inda Muslim anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana yakhtubu qa'iman thumma yajlisu, alikuwa Mtume, hadithi yake ni kwamba Mtume SAW sallam alikuwa akitoa khutba hali ya kusimama, thumma yajlisu, kisha anakaa baada ya khutba ya mwanzo, thumma yaqumu, kisha anasimama tena, fayakhtubu qa'iman, anatoa khutba hali ya kusimama. Faman nabba'aka annahu kana yakhtubu jalisan faqad kadhab, anayekujulisha akakwambia kwamba Mtume alikuwa akihutubu kwa kukaa au hali ya kukaa, huyo amesema urongo. Faqad wallahi sallaitu mahu akthara min alfai salah, na hapa kwa Allah nilisali naye zaidi ya sala 2000. Sallaitu mahu akthara min alfai salah, nilisali na Mtume sallam zaidi ya sala 2000. Anahutubu hali ya kusimama, hakuhutubu kwa kukaa khutbatul jumaa. Wayadullu lisalami al-imami ala al-mimbar, dalili ya imamu kutoa salamu juu ya mimbar, hadithu Jabir anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha sa'ida al-mimbar sallam, alikuwa Mtume sallam akipanda tu juu ya mimbar hutoa salamu. Rawahu Ibn Majah wa fi isnadihi Ibn Lahi'a, unzuru silsilata sahiha lil-Albani. Wa amma salamuhu inda dukhuli almasjid fayadullu alayhi umumu aladilla, ama kutoa salamu wakati wa kuingia msikitini, hii inafahamisha umumi ya dalili, dalili za kuenea zinazofahamisha kwamba ni sunna kuanza kutoa salamu Muislamu kwa wenzake. Sasa hii ndiyo dalili ya kwamba imamu akiingia kule anatoa salamu kwa wale pale anapoingia, halafu juu ya mimbar atoe salamu tena. Anasema dalili ya hii ni umumul adilla, dalili zinazoenea za kwamba mtu atoe salamu mara akiingia kwa wenzake. Wa hadithu Ibn Umar radhiyallahu anhuma alladhi ashara ilayhi al-musannif rawahu Abu Daud wa fi isnadihi dha'fun. Hadithi ya Ibn Umar aliyoiashiria musannif muallif wa kitabu hiki amepokea Abu Daud, lakini katika isnadi yake kuna udhaifu. Kwa hiyo hakuna dalili khas ya kwamba imamu akianza kuingia msikitini yule khatibu atoe salamu, halafu hapa juu ya mimbar atoe salamu tena. Dalili ile ya kuingia ni dalili ya am, lakini hii dalili ya kutoa juu ya mimbar hii ni dalili khas, amefanya hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. ويدل لقصر الخطبة حديث عمار بن ياسر رضي الله عنهما. دليل ya kupunguza khutba yule khatibu ni hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma qal sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna tula salati ar-rajul wa qisara khutbatihi ma'innatun min fiqhihi. Nilimsikia Mtume wa Allah akisema urefu wa sala ya mtu, urefu wa sala ya mtu salatul jumaa, na ufupi wa khutba yake ni alama ya ilmu yake. Inna tula salati ar-rajul wa qisara khutbatihi ma'innatun min fiqhi, hakika urefu wa sala ya mtu na ufupi wa khutba yake ni alama ya ilmu yake ya fiqhi, kwamba huyo anajua sunna, kuliko kufanya khutba ndefu sala fupi. Khutba ndefu sala ni fupi, hiyo sio sunna, lakini khutba fupi sala ndefu ndiyo sunna. Faatilu salata, Mtume anaongezea refusheni sala.
Waqsuru alkhutba, fupisheni khutba. Wa inna min albayani sihra, wa inna min albayani sihra, hakika katika kuweka wazi kuna uchawi. Wa inna min albayani sihra, kuweka wazi ile khutba watu wakaelewa, kuna sihri, kuna uchawi. Sio uchawi huu wa kufanywa watu, nafsi ya ile kuweka wazi yani ni kama uchawi, kwamba unaweka wazi maneno yako yanaeleweka katika khutba. Hiyo ndio wa inna min albayani sihra. Wa maana ma'innatun min fiqhihi ay alamatan wa dalilan ala fiqhihi, ni alama na ni dalili ya ujuzi wa khatibu huyo akiwa atafupisha khutba na kurefusha sala. Kwa sunna ni kufupisha khutbatul jumaa na sala iwe ndefu. Qauluhu wa salatul jum'ati rak'atani, salatul jumaa ni rakaa mbili. Yajharu fihima bilqiraa, yule imamu atasoma kwa nguvu. Yaqra'u fil ula biljumaa, asome katika rakaa ya kwanza suratul jumaa. Wa fi thaniyati bilmunafiqin, rakaa ya pili asome suratul munafiqun. Au bisabbih wal ghashiya, au rakaa kwanza asome sabbih isma rabbikal a'la, rakaa ya pili asome Fatiha na suratul ghashiya. Sahha alhadithu bilkulli, hadithi imesihi kwa haya yote. Wayaqra'u fi fajri yawmiha bi alif lam mim as-sajda wa surati al-insan, na atasoma katika alfajiri ya siku ya Ijumaa rakaa ya kwanza suratul Fatiha na alif lam mim as-sajda, rakaa ya pili suratul Fatiha na suratul insan, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr. Wa tukrahu al-mudawamatu ala dhalik, na ni makruhu kudumu juu ya hilo. يقول الشيخ العباد حفظه الله يدل لذلك حديث ابن عباس رضي الله عنهما، دليل ya hivyo ni hadithi ya Ibn Abbas رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة ألف لام ميم تنزيل السجدة. Mtume alikuwa akisoma katika salatu alfajri siku ya Ijumaa alif lam mim tanzil as-sajda, rakaa ya kwanza Fatiha na sura hii as-sajda, rakaa ya pili suratul Fatiha wa hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr. Wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqra'u fi salati al-jum'a surata al-jum'a wal munafiqin. Mtume sallam alikuwa akisoma katika salatul jum'a suratul jum'a na suratul munafiqun. Qala rawahu Muslim. Wa hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu rawahu Muslim aidha عن ابن أبي رافع قال استخلف مروان أبا هريرة على المدينة. مروان alimweka khalifa Abu Huraira pale Madina, wa kharaja ila Makka, akenda Makka. Fasalla lana Abu Huraira يوم الجمعة, akatusalisha Abu Huraira siku ya Ijumaa. Faqara ba'da surati al-jum'a fi ar-rak'ati al-akhirah idha ja'aka al-munafiqun, akasoma baada ya suratul Jumaa katika rakaa ya mwisho alisoma baada ya Fatiha idha ja'aka almunafiqun. Qala faadraktu Aba Huraira hina nsarafa, nikamdiriki nikamfuata Abu Huraira alipomaliza kusali. Faqultu lahu, nikamwambia innaka qara'ta bisurataini, wewe umesoma sura mbili. Kana Ali ibn Abi Talib yaqra'u bihima fi bil-Kufa, alikuwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akizisoma sura hizo kule al-Kufa, Iraq. Faqala Abu Huraira inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u bihima yawm al-jum'a, mimi nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akizisoma sura hizo siku ya Ijumaa. Wa hadithu Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil 'idayn wa fil jum'a bisabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Asema alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisoma katika sala zaidi mbili na katika siku ya Ijumaa akisoma rakaa ya kwanza baada ya Fatiha sabbih isma rabbikal a'la, na rakaa ya pili baada ya Fatiha hal ataka hadithul ghashiya, rawahu Muslimun. Warawa aidan an Ubaidillah ibn Abdillah qala كتب الضحاك بن قيس إلى النعمان بن بشير يسأله أي شيء قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة سوى سورة الجمعة، فقال كان يقرأ هل أتاك حديث الغاشية. الضحاك بن قيس alimwandikia Nu'man ibn Bashir anamuuliza ni sura gani aliyesoma Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa isipokuwa sura hii ya Ijumaa. Faqala, akamwambia kana yaqra'u hal ataka hadithul ghashiya, alikuwa akisoma hal ataka hadithul ghashiya, ni baada aljumaa, rakaa ya pili badala ya almunafiqun alikuwa akisoma sura hii suratul ghashiya. Kwa zote mbili ni sunna. Wa qira'atu surati aljumaa fi salati aljumaa lishtimaliha ala shay'in min ahkami aljumaa. Hii kusomwa suratul jumaa katika salatul jumaa ni kwa sababu sura hii imekusanya shay'in min ahkami aljumaa, baadhi ya hukumu za aljumaa. Sura hii imekusanya baadhi ya hukumu za aljumaa. Wa amma qira'atu surati almunafiqina ma'aha fala'alla min alhikmati fi dhalik anna almunafiqin alladhina la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala qad yahdhuruna aljumaa. Asema ama kusoma suratul munafiqun pamoja na aljumaa, pengine katika hikma ya hilo ni kwamba wanafiki walikuwa hawaji katika sala isipokuwa hali ya kuwa ni wavivu. Sasa wanafiki hawa kad yahdhuruna aljumaa, huenda wakahudhuria salatul jumaa, fayakunu fi qira'atiha isma'un lahum ma fihi at-tadhkiru waz-zajru lahum. Kwa inakuwa katika kusoma sura hii ni kuwasikilizisha wanafiki zile yaliyomo ndani yake katika tadhkiri, maonyo, wazajru lahum, na kuwakataza unafiki wao. Moja katika hikma za kusoma sura hiyo suratul munafiqun ni ili kuwapa mauidha na mazingatio hao wanafiki walikuwa wakihudhuria katika salatul jumaa. Wa amma qira'atu alif lam mim as-sajda wa hal ata 'ala al-insan fi fajr yawm al-jum'a falishtimalihima ala bad'i khalqi al-insani wal ma'ad. Ama kusoma alif lam mim sajda rakaa ya kwanza baada ya Fatiha na rakaa ya pili hal ata 'ala al-insan baada ya Fatiha katika alfajri ya siku ya Ijumaa, kwa sababu sura hizi zimekusanya mwanzo wa umbile, kuumbwa mwanadamu, wal maad, na kuelezea mambo ya akhira. Sura hizi mbili zimekusanya mambo hayo, ala bad'i khalqi linsani wal maad, kuanza kuumbwa kwa mtu, wal maad, na pia kurudishwa akhira siku ya kiyama. Sura hizi zimekusanya mambo hayo. Waqad jaat sunna bibayani anna khalqa adama kana yawma aljum'a, imekuja hadithi sahihi ikaelezea kwamba kuumbwa kwa Nabii Adam ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nabii Adam aliumbwa siku ya Ijumaa. Wa anna sa'ata taqumu yawma aljumaa, na kwamba kiyama pia kitasimama siku ya Ijumaa. Farawa Muslimun fi sahihihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala khayru yawmin tala'at alayhi ash-shamsu yawmul jumaa, siku bora iliyotokeza jua ni siku ya Ijumaa. Khairu yawmin tala'at alayhi ash-shamsu yawmul jumaa, siku bora iliyotokeza jua kuliko siku zote ni siku ya Ijumaa, ndiyo siku bora. Fihi khuliqa Adam, katika siku hiyo ameumbwa Adam. Wa fihi udkhila aljanna, na katika siku hiyo ndipo alipoingizwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, na siku hiyo aljumaa alitolewa peponi. Wala taqumu saatu illa fi yaumi aljumaa, kiyama hakitasimama isipokuwa siku ya Ijumaa. Lakini haijulikani ni mwezi gani, mwaka gani, lakini siku ni siku ya Ijumaa kitakapotokea kiyama. Lakini kwamba ni mwezi gani au ni mwaka gani, hii hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir.
Kwa hiyo kiyama kitasimama siku ya Ijumaa, lakini haijulikani mwezi gani wala mwaka gani. Fa fil qira'ati bihataini surataini fi fajri yaumi aljum'a tadhkirun bidhalik. Kwa kusoma sura hizi mbili katika sala alfajiri ya siku ya Ijumaa kuna kukumbushwa hilo, watu wakumbuke kwamba kiyama kitasimama siku ya Ijumaa, na sala hii ndiyo sala bora kuliko sala zote. Sala hii ndiyo sala bora, alfajiri ya siku ya Ijumaa ndiyo sala bora kuliko sala nyingine. Wa amma karahiyatul mudawamati ala qira'atihima, ama umakuruhu wa kudumu kuzisoma sura hizo, falima qad yudhannu min luzumi dhalik, ni kwa sababu ya inavyodhaniwa ulazima wa hilo, wa wujubihi bilmudawamati alayhi, na wajibu wake kwa kudumu hilo. Anasema Sheikh, kwa nini kasema ni makuruhu kudumisha kusoma sura hizi? Ndio asema wa amma karahiyatul mudawamati ala qiraatihima, ama umakuruhu wa kudumu kuzisoma sura hizo, falima qad yudhannu min luzumi dhalik wa wujubihi bilmudawamati alayhi, ni kwa sababu ya inavyodhaniwa ulazima wa kusoma hivyo na wajibu wake kwa kudumu. Kwa hiyo ikiwa kuna dhana hizo ndio asidumishe kusoma sura hizo, lakini kama hakuna dhana hizo haitakuwa kwamba ni makuruhu, kwa sababu watu wanajua kwamba ni sunna kuzisoma sura hizi na kudumu juu ya sunna ni jambo linatakiwa, si ndio? Ikiwa kuna dhana kwamba kuna watu wadhania kwamba ni lazima zisome sura hizo katika salatul fajr ya siku ya Ijumaa, hapo ndio itabidi yabadilishe siku nyingine. Lakini watu wanajua kwamba hii ni sunna na kudumu juu ya sunna ndiyo matlub. Wa min alhikayati allatifa fi dhalik anna imaman fadilan ismuhu Hamdan ibn Ahmad al-Batil rahimahullah kana yaummu an-nasa fi masjidin jami'in fi Zulfa. Asema katika hikaya latifa nzuri katika hilo ni kwamba imamu mmoja, imamu bora, jina lake ni Hamdan ibn Ahmad al-Batil rahimahullah, alikuwa ni imamu wa watu katika msikiti wa Ijumaa fi Zulfi. Wa kana yaqra'u kathiran fi fajri yawm al-jum'a bihataini surataini, alikuwa akisoma sana alfajiri ya siku ya Ijumaa sura hizi mbili, As-Sajda na Suratul Insan. Wa fi yawmin min al-ayyam wa fi yawmin min ayyami al-jum'a lam yaqra bihima, siku moja katika siku za Ijumaa hajazisoma sura hizo. Wa kana ahadul fallahin dhahaba fi dhalika al-yawmi ila bustanihi, mmoja wa wakulima alikwenda siku hiyo kwenye shamba lake. Walamma jaa waqtu dhuhuri, ulipofika wakati wa dhuhuri, dhahaba ila salah fi almasjid alqaribi minhu kalada, alikwenda kwenye sala ya dhuhur katika msikiti ulio karibu naye kama kawaida. Falam yati ahadun ila hadha almasjid, hakuja yoyote katika msikiti huo. Fastaghraba dhalik, likamshangaza hilo, mbona leo hakuna watu? Fajaa ahadu alladhina sallau aljumaa, akaja mmoja katika waliosali aljumaa. Waqala lahu, akamwambia inna alyawma yawmul jumaa, leo ni siku ya aljumaa. Faqala ma sajada Hamdanu, hakusoma suratu sajda yule Hamdan, liannahu tabara anna as-sujuda fi fajri yawmi aljumaa alamatun ala aljumaa. Huyu mkulima alizingatia kwamba ile kusujudu katika ile raka ya mwanzo ya suratu sajda kuna sujudu tilawa. Hasa hakusoma yule imamu hakusoma sura hiyo. Kwa huyu mkulima akaona ile si siku ya Ijumaa ile, mbona hakusoma huyu? Liannahu i'tabara anna as-sujuda fi fajri yawm al-jum'a alamatan ala al-jum'a, alizingatia kwamba ile kusujudu katika alfajiri ya siku ya Ijumaa ni alama ya kwamba hii ni siku ya Ijumaa. Mmefahamu? Hamjafahamu? Kwa hiyo hii ndio maana akasema kwamba ni makuruhu kusoma kila siku, siku nyingine abadilishe. Lakini kama watu wanajua sunna itakuwa sio makruhu kusoma kila Ijumaa, wallahu aalam. Qawluhu wa in wafaqa eidu yawm aljumaa, wa in wafaqa eidun Yawma jumaa wa in wafaqa eidun yawma jumaa saqatat aljum'atu amman hadara al-eid illa al-imama fala tasqutu anhu. Ikiwafiki idi siku ya Ijumaa, Eid al-Adha au Eid al-Fitr, ikiwafiki ni siku ya Ijumaa, saqatat al-jum'atu amman hadara al-eid, itaanguka aljumaa kwa aliyehudhuria sala ya Idi, illa al-imam, isipokuwa imamu, fala tasqutu anhu, yeye aljumaa haianguki. Ikiwa mtu amesali salatu al-Eid, aidha salatu al-fitri, aidha salatu al-fitri au al-adha, na ni siku ya Ijumaa, ile Idi yake itatosheleza na wajibu wa Ijumaa, atasali ya dhuhuri huyu nyumbani tu. Qala Sheikh Al-Abbad, idha wafaqa ahadu al-eidain yawm al-jum'a, ikiwafik moja ya idi mbili siku ya Ijumaa, ijtamaa fi dhalika al-yawmi idani, itakuwa idi mbili zimekusanyika katika siku moja, Idi al-Fitri na al-Jum'a au Idi al-Adha na al-Jum'a. Al-Eid as-sanawi wal-Eid al-usbu'i, idi ya mwaka ambayo ni hiyo Idi al-Fitri au al-Adha, na idi ya wiki ambayo ni al-Jum'a. Waman hadhara al-Eid ajzaahu anil Jum'a, atakayehudhuria idi hiyo itamtosheleza na al-Jum'a, hata kuwa na wajibu wa kuja katika salatu al-Jum'a, atasali dhuhuri nyumbani. Waman lam yahdhur ta'ayyanat alayhi al-Jum'a, ambaye hatahudhuria idi italazim kwake salatu al-Jum'a. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala qad ijtama'a fi yawmikum idani, zimekusanyika katika siku yenu hii idi mbili. Faman shaa ajzaahu min aljumaa, anayetaka itamtosheleza hii na aljumaa. Wa inna mujammi'un, na sisi ni wenye kusali aljumaa. Sawa. Kwa hiyo hii ni hukumu ya zikikutana hizi idi mbili, aidha Idi al-Fitri na aljumaa au Idi al-Adha na aljumaa, itakuwa wanaosali idi si wajibu wasali aljumaa, ni wajibu wasali dhuhur nyumbani. Kila mmoja aliyehudhuria idi ni wajibu asali dhuhuri nyumbani, si wajibu kuhudhuria aljumaa. Lakini akihudhuria aljumaa ana ajri zaidi, akihudhuria idi na aljumaa ajri zinakuwa zaidi. Wa inna mujammi'un, na huyu ndio dalili ya kwamba yule khatibu yule imamu yeye asiwache kufungua msikitini, ende akasalishe aljumaa, hata kama ni mtu mmoja aliyehudhuria, lazima ende akasalishe aljumaa. Rawahu Abu Daud biisnadin hasan. Wa fi sahih al-Bukhari an Abi Ubaid maula ibn Azhar qala thumma shahidtu al-Eid ma Uthman ibn Affan, kisha nikahudhuria Eid, sala ya Eid pamoja na Uthman ibn Affan. Wa kana dhalika yaumul jumaa, hilo lilikuwa ni siku ya Ijumaa. Fasalla qabla al-khutba, akasali Eid kabla ya khutba. Thumma khataba, kisha baada ya kumaliza salatu al-Eid kisha akatoa khutba. Faqal ya ayuha nnas inna hadha yawmun qad ijtama'a fihi idani, siku hii zimekusanyika idi mbili. Faman ahabba an yantadhira aljumaa min ahli alawali falyantadhir, anayependelea kungojea aljumaa katika watu wa awali, mitaa hiyo moja katika mitaa ya Madina, falyantadhir, na subiri. Waman ahabba an yarji'a faqad adhintu lahu, anayependelea kurejea kwake nimemruhusu. Anayependa kungojea aljumaa hapa tuswali aljumaa angojelee, na anayependa kurejea kwake nimemruhusu, yani arejee kwake na asije kwenye aljumaa, lakini aswali dhuhur nyumbani. Lazima aswali dhuhur raka 4 nyumbani. Kwa hii ni sunna ila yaumi alqiyama. Hii ni kukusanyika idi mbili, al-Eid sanawi wal-Eid al-usbu'i. Kwa hiyo wale makhatibu wasi hawafungi misikiti, misikiti inakuwa wazi kwa wanaotaka kuja kuswali. Katika wale wale waliohudhuria aljumaa wanakuja kuswali na ni aula, wasiotaka wasali nyumbani kwao salatu dhuhur. Wallahu a'lam.